Kariakoo sokoni jezi zinapatikana kwa punguzo pamoja na tiketi ya kwenda kumwangalia mnyama siku hiyo. Lakini tunapohimiza watu wavae jezi, tunahimiza watu wavae jezi original. Hili ni jambo la msingi kweli kweli. Usinunue jezi ili mradi umenunua jezi nyekundu ya Simba, ina chata ya Simba, imewekwa embeti ya Kimagumashi hapa, ukavaa ukaja nayo uwanjani. Nunua jezi original za Simba Sports Club. Na tuseme wazi ya kwamba tayari tuna taarifa ya mzigo wa jezi feki kuingia kwa wingi hapa nchini, tayari zimeshafika. Lakini mdhibiti wa kwanza wa jezi feki ni wewe mwana Simba mwenyewe. Usikubali kununua, usikubali kuuziwa na usikubali kuvaa jezi feki. Kwanza unaidhulumu klabu yako, pili unamdhulumu Sunderland, lakini tatu haufanani na wenzio. Wewe unakuwa na jezi yako tu nyekundu, lakini haufanani na sisi. Sasa usikubali ukawa na jezi ambayo unakuwa wa tofauti pale uwanjani. Mwana Simba, hakikisha unanunua jezi original ya Simba Sports Club. Lakini mdhibiti wa kwanza wa jezi feki ni mwana Simba mwenyewe. Lakini na sisi wenye mamlaka ya kuuza jezi hizi hatutafumbia macho wale wote ambao wanatuhujumu. Na tutoe tangazo hili ya kwamba wale wote ambao wanahusika na biashara ya jezi feki, safari hii tutaonana wabaya. Safari hii tutakula nao uso kwa uso. Unaposikia ubaya ubwela, sio tu uwanjani, hata kwa mtu ambaye anatuuzia jezi feki, naye tunampelekea ubaya ubwela. Lakini haitaishia kwa yule tu ambaye anauza jezi feki. Tutakwenda mbali zaidi, mnyororo mzima, aliyesafirisha, aliyepokea na anayeuza, wote tutakula naye sahani moja kuhakikisha kwamba tunakomesha kabisa biashara ya jezi feki. Hatufurahi hata kidogo kuona mwana Simba anapita mtaani na jezi feki ambayo akivaa siku mbili tu imepauka. Ona watu wote ambao wamevaa jezi original tangu zimetoka mwezi wa 8, huu ni mwezi wa 9 unakwenda wa 10, jezi zao bado zina muonekano mzuri, wameshafua na kufua na kufua. Kama Kitalima huyu ni kauka nikuvae, lakini jezi yake bado inang'aa mpaka leo kwa sababu ya ubora kutoka kwenye jezi hiyo. Sasa mwana Simba, usikubali uvae jezi ukiifua mara moja tu shingo iko huku, sasa siku mbili jezi imepauka. Mwana Simba, usikubali kuvishwa kitu cha hovyo hovyo. Wewe ni shabiki wa maana sana, wewe ni shabiki wa thamani sana, usikubali kuvishwa nguo ya hovyo hovyo. Njoo nunua jezi yako original. Jumamosi, Jumapili, ili kupendezesha uwanja Benjamin Mkapa, wanaume wote wa Simba Sports Club tutavaa jezi nyekundu. Wanaume wote wa Simba Sports Club, hakikisha unavaa jezi nyekundu siku ya Jumapili. Na wanawake wote wa Simba Sports Club, hakikisha unavaa jezi nyeupe. Sasa kama wewe ni mwanamume na una jezi nyeupe tu, hakikisha unakwenda kununua jezi nyekundu kwa sababu tayari kuna ofa. Na kama wewe ni mdada wa Simba na una jezi nyekundu tu ama ya blue, siku hiyo nunua nyeupe kwa sababu ndiyo sare yenu wakina dada. Wakina dada wa Simba wanavaa nyeupe, Hebu simama nikuone mama.
Mama Biliani
Tunaposema nyeupe tunamaanisha hii ya msimu huu. Kwa hiyo wadada wote wa Simba, Jumapili tunavaa jezi nyeupe. Chini utajua mwenyewe unavaa nini, lakini juu weka nyeupe. Alafu watoto wa Simba wanaokuja tuwavishe za bluu, na za bluu pia zinapatikana madukani. Kwa hiyo watoto watavaa bluu, lakini wanaume tunavaa nyekundu na wanawake wanavaa nyeupe siku hiyo Benjamin Mkapa. Ni muhimu sana kuzingatia hili na kukumbushana kwenye matawi yetu namna ambavyo tunatoka siku hiyo. Ndugu zanguni, tumekuwa na utamaduni tunapokuwa na mechi yetu tunamchagua mgeni rasmi katika mechi yetu. Na hili ni jambo ambalo tunaamuaga tu sisi wenyewe. Yaani tukilala tukiamka tunawaza tu nani awe mgeni rasmi siku hiyo. Sasa mechi ya tarehe 22, Sanda nikupe mgeni rasmi? Hautaki? Mgeni rasmi katika mchezo wetu wa tarehe 22 dhidi ya Ahli Tripoli ni Yusuf Ali Kagoma.
Yusufu kaenda.
Kwa hiyo mgeni rasmi katika mchezo wetu ni Bwana Yusuf Kagoma, na hatuna sababu yoyote ya msingi. Ni mchezaji wetu, tunampenda, tutamlinda, na kwa kiwango chake bora tumempa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika mchezo wetu wa tarehe 22. Wanune wakasirike, hawampati ng'oo mgeni rasmi. Na uzuri hapa tulipo kesi iko hapo. Ndugu zanguni, kama ilivyo kawaida tunapokuwa na matukio makubwa haya lazima tufanye hamasa ya tawi kwa tawi, mtaa kwa mtaa, kuhakikisha kwamba tunawahamasisha wanasimba, kuhakikisha kwamba tunawaita wanasimba wanakuja kwa wingi uwanjani. Sisi tunaposhiriki shindano lolote lile, liwe kubwa liwe dogo, jukumu letu ni kuwekeza nguvu kulipamba shindano hilo na kuiuza mechi yetu iwe mechi kubwa na iwe mechi maarufu katika mzunguko husika. Kwa hiyo basi leo tumefanya mkutano hapa Karume, lakini kesho Alhamis tarehe 19 tutakwenda kufanya uzinduzi wa hamasa katika wilaya ya Kibaha mkoani Pwani, ambapo uzinduzi wa hamasa utaenda sambamba na uzinduzi wa tawi la Simba Nguvu Moja ambalo lipo Kibaha maili moja.
Tumeamua kwa dhati kwenda kufanya hamasa katika eneo la Kibaha kwa sababu ndugu zetu kwa muda mrefu wamekuwa wakiomba tuwapelekee hamasa kwenda kuichachua wilaya ya Kibaha, kwenda kuiamsha wilaya ya Kibaha. Na wilaya ya Kibaha kuna wana Simba wengi kweli kweli, na ndio maana zamani Simba Sports Club tulikuwa tunaweka kambi katika moja ya hoteli pale Kibaha, kwa sababu tulikuwa tunaamini ya kwamba Simba inakuwa iko mikono salama inapokuwa Kibaha. Kwa hiyo tunakwenda kufanya uzinduzi wa hamasa katika wilaya ya Kibaha maili 1 kesho kuanzia majira ya saa 4 asubuhi. Msafara wa magari yasiyopungua 50 yataondokea Magomeni Mpira Pesa majira ya saa 3 asubuhi kuelekea Kibaha maili 1. Tutaenda tunawakusanya wanasimba wa Ubungo, wanasimba wa Manzese, wanasimba wa Mbezi, wanasimba wa Kibanda cha Mkaa, wanasimba wa Msuguri, mpaka tunafika Kibaha tukiwa na wanasimba wote tumewabeba njiani, tunakwenda nao kwenye hamasa. Kwa hiyo King Vuvuzela, waambie watu wako wa Simba hatari, waambie watu wa Simba Classic, waambie watu wa Terminal wakae njiani, tunapita na msafara wa mnyama, tunakwenda Kibaha, tunakwenda kufanya uzinduzi wa hamasa. Kibaha tutakuwa na gari special la Sunderland kwa ajili ya kuuza jezi kwa bei ya shilingi 30,000 na tiketi yako unapata hapo hapo. Lakini vile vile gari maalum ya kuuza tiketi tutaambatana nalo. Kwa hiyo msafara mzima tutakuwa tukienda tukiuza jezi na tiketi mpaka tunafika eneo la tukio, tunafanya balaa kubwa pale Kibaha. Baada hapo tutarejea Dar es Salaam kuja kuendelea na shughuli nyingine. Hiyo ni siku ya Juma, ni siku ya Alhamisi, na hakuna kigezo wala masharti. Mwana Simba yeyote anayetaka kuambatana nasi anakaribishwa, anaruhusiwa. Karibuni sana. Muhimu kuwahi na uwe umevaa jezi. Kuna yule jamaa wangu mmoja tulimwacha safari ya Morogoro, yuko wapi yule?
Ndugu yako yule kule pembeni.
Yuko wapi?
Yule ndugu yako mwingine.
Ah, sio yule. Ah, yupo bwana. Kuna mzalamu mmoja hivi tulimwacha, alikosa nafasi safari ya Morogoro.
Hajafika, hajafika.
Yuko wapi bwana? Tulikuwa naye hapo.